Hivi moyo unahusiana vipi na kupendwa sana au kupenda sana?
Kwa kweli hauna uhusiano,
Yani
Ndio,
lakini kama
stress,
ndio, ndio.
ukipata kweli ukipata stress au ukipata
ukiumizwa labda mahusiano, stress.
ukiumizwa, unaweza kuna vitu unavyovitoa tunaita catecholamines au vitu ambavyo vinatoka kwenye kama vile umeona simba mfano, ukiambiwa sasa hivi simba si una amaki. Kwa hiyo kuna vitu vinatoka, vile vinavyotoka sasa vinasababisha moyo uende mbio. Ndio maana ukiwa na stress saa ingine moyo unaenda mbio. Kwa hiyo yale nayo yanaweza akachangia ukapata hata matatizo ya misuli ya moyo.
Sasa wewe punguza kudanganya watoto wa watu, nimekuweka moyoni.
Misuli ya moyo.
Dokta akasema havihusiani.
Na dokta, kabla hujamaliza, nilikuwa na swali langu ikasema tu ngoja niulize.
Ndio.
Hivi matumizi ya energy drink yana athari yoyote kwenye moyo?
Yana athari kama utatumia kwa wingi lakini chupa tatu hiyo hatushauri kwa sababu chupa moja mbili haina madhara, lakini unapozidisha kwenye energy drink kuna chemical ambayo saa nyingine inaweza ikaleta damu kaganda ghafla na vitu kama hivyo.
Kwa mfano labda chupa 3 kwa siku.
Kwa hiyo unatakiwa tu usitumie nyingi sana kwa wakati mmoja.
Kwa wakati. Na hairuhusiwi kunywa wakati umetoka labda mazoezini, nimeona maelezo yako.
Unaweza ukanywa, hiyo haina shida. Unapokunywa kila kitu chochote, ukinywa too much then inaweza ikaleta shida, lakini ya kawaida haina matatizo.
Inaweza shida. Tusogee tarehe 28 na 29, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete itakuwepo pale Benjamin William Mkapa Tower.
Na 29.
Yes.
Itakuwepo pale madaktari wote bingwa, vifaa vyenye uwezo mkubwa mpaka vyenye akili bandia vitakuwepo. Unaumwa hauumwe, huduma ni bure. Ushauri wa kitaalamu utatolewa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia mkurugenzi amesema Watanzania, JKCI ni hospitali yetu sisi. Sisi ndo walipa kodi, ni ya kwetu, inatuhusu.
Kabisa. Ndio, ndio.
Fika pale. Yaani ukiwa unaona una changamoto fika. Mfukoni hamna, kuna utaratibu. Una bima yako ya afya ndo unahitajika, sogea. Una cash, sogea. Mambo yaweze kwenda vizuri, huduma ziko vizuri pale JKCI. Daktari na mkurugenzi, hongereni sana kwa kazi nzuri JKCI.
Asante sana.
Mimi kibinafsi yangu mimi nimewahi kupeleka pale mama yangu mzazi nimewahi
Hata mimi nimekupeleka.
Okay.
kumpeleka pale. Maana tuliambiwa stories za India, India, India. Lakini wakasema bana, hapana, watu wanaanza kujiandaa na mashoka, lakini twendeni kwanza jamani, twendeni kwanza tukajaribu JKCI.
Ukajiangalia.
Na sisi tukajua tunaenda kupewa rufaa. Tumefika pale wakasema mbona hili jambo ni la
Mambo yakaenda vizuri.
Linafanya.
Linakamilika kabisa.
hapa, likamalizika. Mama yuko nyumbani analima. Kwa hiyo nafikiri tuamini wataalamu wetu, tuamini hospitali zetu, tuko vizuri.
Kabisa. Mkurugenzi, tunakushukuru sana.
Asante.
Tunaamini huu sio mwisho wa wewe kuja hapa.
Sawa.
Tutaendelea kushirikiana kwa sababu lengo ni moja, kuendelea kuwafanya Watanzania wawe salama kupitia hospitali za hapa hapa nyumbani kwetu, lakini na tiba ambazo zinapatikana nyumbani, wasianze kuwaza wengine hata visa, passport, yani unanielewa sijui. Lakini tunakushukuru sana kwa kuja Central. Tunaamini kuelekea kilele tarehe 29, lakini 28 mwanzo tutaendelea kuwafahamisha watazamaji wetu waweze kushiriki kwa wingi na kufahamu mengi mazuri kutoka upande wenu.